Gani ambacho kocha kimeenda kukugusa ukasema kwamba mimi kama mkurugenzi wa Hama Sports Center nifike hapa kufanya scouting ya watu wenye ulemavu, watu ambao kwa sasa hivi ni mpira ambao Tanzania kama hauthaminiwi vile?
Michezo mingi kwa watu ambao walikuwa timamu. Sasa watu wenye ulemavu kwa mara nyingine nataka tuwachukue, tukitambulishe kituo kwamba si ni msaada, ni katika jamii kuhusiana kwenye michezo. Tofauti na hii jamii ambayo naweza nikasema inatengwa. Watu naangalia watu walio timamu, hawa watu wanawatenga. Sasa sisi tumeona Hama Sports Center ni nafasi pekee ya kuwa msaada katika jamii au ni nafasi pekee ya kuweza kuwatambulisha wao kivingine kupitia michezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya scout na michezo mbalimbali ikiwemo football inayoendelea, michezo yote ambayo atakaoshiriki ni mimi pamoja na CEO wangu pamoja na wachezaji wangu makapteni, tunashirikiana benchi yetu ya scouting kuweza kuangalia watu gani au namna gani tunaweza kwenda kuutambulisha huu mchezo kwa watu wenye ulemavu.
Nguvu kubwa mnafanya nyinyi wenyewe au nyuma yenu pia serikali inasukuma?
Sisi mpaka sasa hivi tuko wenyewe na tunahitaji support pia wadhamini, na ndio maana katika matangazo yetu au katika ujumbe wetu tunahitaji wadhamini pia waje watusupport, kwa sababu tunafanya sisi kama sisi vijana tuliojitolea. Kama unavyoona mkurugenzi, kama mimi pamoja na benchi langu au kabineti yangu, tunafanya hivyo kwa kujitoa wenyewe kwa hali na mali. Kwa sisi tunapambana kadri vitu tuwezavyo tulicho nacho. Tutakapoishia ndo hapo, hatuna namna, kwa sababu tulikuwa tunatamani, mimi kama ni mkurugenzi, lakini sio mkurugenzi, pia ni mwalimu wa michezo mbalimbali. Pia ni fitness coach, ni sports psychologist. Nafanya vitu vyote kama hapa, pia natumika kama daktari wa michezo pia katika mashindano au michezo yote ya leo. Unaona kama ilivyo, lakini najitahidi kupushi kwa vitu nilivyo navyo, nguvu na maarifa. Lakini kifedha sometimes nakwama kwa sababu siwezi kusupport vitu vyote hivyo, ila najitahidi kupush kwa vitu alivyonijalia Mwenyezi Mungu nilivyo navyo, niwasaidie Watanzania wenzangu na hata sio kwa Watanzania. Lakini kwa wale ambao wanao uwezo wa kutusupport kwa hali, vifaa na mali, yani kwa namna yoyote ambao wanaweza kwa sababu swala la michezo ya kitaifa sio la mtu mmoja. Wote hapo leo tuona tuna msupport au tunashirikiana au tunashika nguvu moja ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kama yeye ni kipaumbele na namba moja kwenye michezo na support. Sisi kwa nafasi yetu, kama wewe una elimu, wewe ni watu wa media, una support michezo, kwa ujumla tunaita wadau wa michezo. Wadau wa michezo ndio tupo hadi sisi wengine. Kila mtu kwa nafasi yake apushi michezo, kwa sababu michezo sasa hivi ishakuwa biashara, ishakuwa ajira, ishakuwa bilionea, tofauti na zamani michezo burudani. Swala la michezo na kila mtu anayependa michezo kama mdau wa michezo kwa nafasi yake tupushi. Mimi nafasi yangu mwalimu, mkurugenzi, daktari wa michezo, mwanasaikolojia pia, nasimama natoa nilicho nacho. Sasa vipi kwa wale ambao kuna watu wamejaliwa fedha, wamejaliwa usafiri, wamejaliwa vyakula, waje watu support, watuone na sisi kwa nafasi yao. Kwa sababu kama mimi labda unakuja na video, umeona watu wametoka sehemu mbalimbali. Kama wametoka sehemu mbalimbali, wanahitaji kula, wanahitaji kusafiri, wanahitaji maji. Kuna watu wanaweza kusupport katoni ya maji, kuna watu wanaweza kusupport chakula. Hii ndio sehemu ambayo ya kuweza kujitokeza. Lakini tukisema tu kwamba kila mtu mimi bwana nitasupport nini? Lakini tunawasupport, tunawashukuru hao pia watazamaji waliokuja kuangalia, wamekuja kuifanya shughuli iweze kuwa kubwa. Lakini tunawashukuru pia watu wa media ambao kuna watu hawajaja hapa kwa sababu zilizokuwa ndani na nje ya uwezo, wanazifikia hizi habari kupitia nyinyi. Na kesho na kesho kutwa tukiandaa kitu kingine wanaweza kukifahamu, au taifa na nje ya taifa watakuwa wanajua leo tunafanya nini. Lakini kingine cha kuongezea, Hama Sports Center, kipindi tumekuja kufanya scouting, tayari tuna mchezaji wetu mmoja hapa ambaye tupo katika naye mazungumzo kwa ajili ya kumsajili, na yeye ndio team captain. Kwa hiyo ana wachezaji wengine. Leo hii hapa tunaweza tukatoka na majina ya timu ya Hama Sports Center wenye ulemavu.
Kocha, kiumri sio mtu ambaye ameenda makamu kivile, lakini ni mkurugenzi wa Hama Sports Center na umekuwa na maono makubwa sana hasa kuhusiana na mpira wa watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Pengine labda kuna Tanzania wengi wanajiuliza kwamba Hama Sports Center imebase kwa watu wenye ulemavu au pia watu wengine ambao hawana matatizo ya ulemavu.
Nashukuru sana Hama Sports Center. Cha kwanza sisi tunashughulikia, tuna kazi, malengo ya kituo cha michezo Hama Sports Center kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vya wana michezo. Lakini kipaumbele kwa watoto wadogo, wanawake na wenye ulemavu tunawapa kipaumbele sana. Kwa nini tumesema watu wote, lakini kuna watu wenye vipaumbele ambao watoto wadogo, wanawake na wenye ulemavu, kwa sababu hawa ni wapo kwenye grupu maalum ambao wanahitaji cha kwanza mambo ya sports psychology. Sports psychology. Wanahitaji elimu ya saikolojia kimichezo kulingana na magrupu waliokuwepo, kulingana na makundi waliokuwepo. Mtoto mdogo anahitaji saikolojia sana michezo. Mwanamke au wasichana au watoto wa kike wanahitaji saikolojia ya michezo. Wenye ulemavu wanahitaji saikolojia sana kulingana na hali yao, sio ndo mwisho wa kushiriki michezo. Kwa ni sehemu yangu ambayo katika nafasi yangu ya sports psychologist Hapa nachukua nafasi kubwa sana kwa sababu anahitaji support kubwa ya mambo ya saikolojia ya michezo. Lakini sisi michezo tunayo kwa haraka haraka. Kwanza tuseme Hama Sports Center inatoa vitu gani? Tunatoa sports events, matukio ya kimichezo kama haya tunaandaa. Hama Sports Center tunatoa sports tour. Tuna safari za kimichezo. Hama Sports Center tuna sports training, mafunzo ya mafupi ya ndani kuanzia wiki moja mpaka mwezi. Hama Sports Center tuna fitness program, ndani yake kuna fitness kama fitness na tuna sports psychologist, yani sports psychology, saikolojia ya michezo. Lakini tofauti na hivyo ni huduma ambazo tunazozitoa. Lakini katika michezo tuliokuwa nayo sasa hivi, tuna OCR mbio na vikwazo, tuna football, tuna beach soccer, tuna dodgeball. Leo mtaiona Hama Sports Center imeleta timu ya dodgeball. Kama mkurugenzi nimesimama, lakini pia nitakuwa kama coach. Dodgeball utakuja kuiona mwandishi. La timu tunayo, lakini tuna kabadi. Hama Sports Center ina kabadi. Hama Sports Center ina timu ya kuogelea. Hama Sports Center ina timu za ngumi. Zote hii michezo tunayo, lakini iliyokuwa kipaumbele sasa hivi tunaipush kulingana na uchumi tuliokuwa nao. Football, beach soccer ambao soka la ufukweni, football 11 ndio yetu tunazungumzia, lakini pia tuna dodgeball, tuna kabadi, tuna OCR, tuna mieleka. Michezo ambayo tunayo, mbio na vikwazo tunazo. Tunatafuta watu mbio na vikwazo. Wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu wote tunawahitaji. Kwa kikubwa mno kushirikiana na nyinyi Mpenja TV.
Mkurugenzi, umezungumza mambo mengi sana ambayo yameeleweka kupitia watazamaji wa Mpenja TV, lakini pia kwa Tanzania kupitia chombo hiki cha habari. Neno la mwisho la kumalizia kwa Tanzania, baada ya hapo kitu gani ambacho naomba Tanzania kuweza kusupport serikali lakini pia na watu wengine? Neno moja tu kwa kumalizia.
Neno langu moja, naongea kama mkurugenzi pia ni kama mdau wa michezo. Sasa hivi wanaolalamika au wanaosema ajira hakuna, michezo inatoa ajira za wazi. Ukiingia kwenye michezo ni ajira ya wazi. Lakini pia wadau wa michezo tushirikiane kwa pamoja na mkiwemo na nyinyi watu wa media kumuongezea nguvu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya ya kuisupport michezo. Kwa hiyo na sisi kwa nafasi zetu tushirikiane kwa pamoja, tuipushi michezo. Michezo ishakuwa biashara. Michezo sasa hivi inakwenda ku count down tourism. Michezo ina nafasi kubwa sana. Tunapambana na tourism sasa hivi kwa sekta ya tourism. Kwa maana yangu michezo inalipa, michezo ni biashara sasa hivi. Hakuna michezo ambayo ni biashara isiyokuwa ya hasara. Kwa hiyo tukienda kwa pamoja tupende michezo, wadau wa michezo kwa ujumla, tuinyanyue michezo kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachokifanya.
Nikushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana.
Kwanza kabla yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mimi kapteni mkuu wa Hama Sports Center, cha kuwashauri wadau wa michezo pamoja na watu wote ni kwamba wajitokeze kwenye michezo, kwa sababu tunapozungumzia michezo, michezo ni ajira, pia ni kazi, ni afya. Kwa hiyo mimi nawashauri wote, wazazi, ndugu, waje wajiunge kwenye michezo, kwa sababu Hama ni kituo kizuri ambacho kinalea. Mpaka sasa hivi imetoa baadhi ya wachezaji kwa timu ya taifa. Kwa hiyo natoka kama ni mfano.
Noma sana mzee.
Yeah.
Bwana sogea hapa tuzungumze kidogo ndugu yangu. Nakuaje? Kama kawa. Tutazame kamera hapo. Unaitwa nani mzee, lakini pia umekuja hapa kwa lengo gani?
Kwa majina naitwa Hashimu Habibu Nasoro, ni mchezaji wa Hama Sports Center. Nimekuja hapa kwa ajili ya mchezo wa dodgeball na scout kuangalia wachezaji.
Kuna mtu ukimwambia mchezo huu pengine anakuwa haufahamu. Hebu dada mchezo huu ukoje?
Mchezo wa dodgeball upo wachezaji tunacheza sita. Tunacheza kama rede. Lakini tuna tofauti ya rede na dodgeball. Maana dodgeball unashika mpira mkononi. Unakoshika mikono yote miwili. Unauzuia mpira, mpira unavyokuja usikushike, usikuguse mwili mwako.
Tazama kamera hapo.
Mpira usikuguse mwili mwako. Kwa hiyo unavyojitahidi mpira usiguse mwili, unaukwepa vyovyote unavyotaka wewe. Kwa hiyo mpira unavyojitahidi usiguse mwili mwako, unaweza kuugusa kwa mpira. Mpira unavyogusa, mpira ule unaocheza usiguse hata kucha. Ukigusa kucha umetoka. Lakini huo mpira ukidunda ukaja kwa kugusa, unaendelea. Kwa hiyo ndio hicho kwa ufupi. Ndio hivyo nadhani.
Sawa. Au unawaambiaje wa Tanzania ambao wako nyumbani leo hii lakini pia wameweza kutazama na kuweza kuona kwamba kuna taasisi ya Hama Sports Center. Lengo ni kuweza kuibua vipaji hasa vya mpira na mambo kama hayo ambayo tunayazungumzia. Unawaambiaje Tanzania?
Cha msingi nachoongea, tunapa ushauri tusikate tamaa, sio wote wachezaji. Mungu ni mmoja, wote tunamwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye mazoezi, tuje kwenye academy yetu ama Sports Center, tuongeze mshikamano, Tupande juu zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.